Ningependa kukusalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka wa 2020, tumekutana tena kupitia mtandao ili tuweze kuangalia la msingi la ujumbe wa wakati huu wa mwisho. Na tutaomba kwanza, na baada ya kuomba tuweze kusoma Biblia zetu. Hebu na tukaombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakupatia shukurani na sifa Bwana, kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Wewe ndiye mwenye mamlaka yote na hekima na utukufu Bwana. Ni asante kwa neno lako ambalo Bwana tunataka kufungua na kusoma. Neno lako Bwana limebarikiwa. Ninaomba ulivuvia asubuhi siku ya leo ili liweze kusaidia kila mmoja ambaye atasikiza Bwana, kwa sababu wewe unajua moyo wa mwanadamu, unajua kila mmoja, na unajua Bwana neno hili umekusudia nani. Ninaomba ya kwamba uweze kusaidia huyo ambaye umekusudia, na baada ya mambo yote ujitwalie sifa na utukufu. Ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 16. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16, tuweze kusoma mistari miwili, ingawa wakati tunapoendelea namna hiyo tutafungua sehemu zingine za maandiko. Kumbukumbu la Torati mlango ni wa 16. Tutasoma mstari wa 5 na mstari wa 6, alafu tuweze kuendelea. Mstari wa 5 na mstari wa 6 inasema, usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako, ila mahali atakapochagua Bwana Mungu wako akapalishe jina lake, ndipo mtakapomchinja Pasaka jioni katika machweo ya jua, kwa wakati kama uliotoka Misri. Kutokana na hayo maandiko, ningetaka kuongea juu ya mahali pa kuabudia. Mahali pa kuabudia, ya kwamba Mwenyezi Mungu kuna mahali ameandaa kwa ajili ya kuabudiwa na watoto wake waweze kumwabudu, kwa sababu Mungu ni yule wa kuabudiwa. Mungu ni yule wa kuabudiwa, na kwa hivyo angetaka aabudiwe na watoto wake, na ni lazima tujue mahali ameandaa kwa ajili ya kuabudiwa, tukaweze kujua mahali hapo, tukaweze kujua namna ya kumwendea katika ibada. Ni vizuri tukaweze kujua jambo hilo, kwa sababu mtu anaweza kuabudu na aabudu bure. Mtu anaweza kuabudu na awe anafanya kazi ya bure, na hata awe na juhudi katika hiyo kazi. Kwa maana tunaona Kaini katika kitabu cha Mwanzo, wakati yeye na ndugu yake Habili walienda kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, tunaona dhabihu ya Habili ikubaliwa na Mungu, lakini ya Kaini ilikataliwa. Na ingawa alikuwa na juhudi kama ndugu yake, ilikataliwa kwa sababu aliabudu Mungu bila ufunuo. Maana maandiko yanasema bila kumwagwa kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na Habili akiwa na ule ufunuo alitoa sadaka ya mnyama mwanakondoo ambaye alikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo, ambaye angekuja mwishoni mwa Agano la Kale aweze kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zote za binadamu. Kaini hakufanya hivyo. Kaini alidhamiria, alitumia ufahamu wake wa kibinadamu kutoa sadaka, na hiyo ndiyo sababu tunaona sadaka yake haikukupokelewa na Mwenyezi Mungu. Sadaka yake Mungu aliipuuza na akaipita kana kwamba haikuwa pale. Mungu alijua ipo, lakini ilifanywa kinyume na neno lake. Kwa hiyo mtu anaweza kuabudu na abudu bure, na hivyo ndivyo Wakristo wengi wanafanya siku ya leo katika madhehebu, katika makanisa yao. Na ili ukaweza kuona mtu anaweza kuabudu bure na ibada yake ikaweza kuwa na juhudi lakini isikubalike na Mungu, ningetaka tusome Marko 7 kuanzia mstari wa 5. Marko 7 tuanze mstari wa 5.
Tusome kama mistari kadha hapo ukaweza kuona watu wanaweza kuabudu bure. Yesu hapa akiwaambia Mafarisayo. Mstari wa 5 katika Marko inasema, Marko 7, basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi, yaani mikono isiyooshwa. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Unaona jambo hilo ya kwamba watu wanaweza kuabudu bure. Yesu anasema mnaniabudu bure kwa njia isiyokubalika. Kwa sababu hii hawa watu wameweka neno la Mungu kando ili waweze kufundisha mafundisho ya binadamu. Kwa hivyo hatungetaka kuwa ni watu wa kuabudu bure, tungetaka kujua namna ya kuabudu Mungu kwa njia ambayo itakubalika na Mungu, kwa sababu inaambatana na neno lake, vile Habili aliabudu siku zake. Nasi tunaishi hapa mwishoni mwa dahari. Tungetaka kujua namna ya kuabudu Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu atakubali mwenyewe. Tukiangalia wana wa Israeli katika ile safari yao, Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Kutoka 23. Kwanza inatuambia, kwa sababu tumeona pale tumesoma katika kufungua somo hili katika Kutoka 16, lazima tujue lile lango ambalo Mungu amechagua kwa ajili ya kuabudiwa, na katika hilo lango hapo ndipo ameweka jina lake, kwa sababu huwezi kumwabudu Mungu pasina jina lake. Unamwabudu kupitia jina lake. Sasa lazima wajue ni wapi Mungu amechagua kwa ajili ya kuabudiwa na mahali ameweka jina lake, kwa sababu katika hilo lango hapo ndipo Mungu anaweka jina lake ili makusudi aabudiwe na watoto wake. Ningetaka tusome katika Kutoka 23, tunapoangalia hapa safari ya wana wa Israeli, Kutoka 23, tuweze kuangalia mistari kama mitatu hapo. Kutoka ni kitabu cha pili katika Biblia, mlango wa 23, labda tuanze mstari wa 20 hivi, tusome labda mpaka 21. Tuanze 20, tusome 21 Kutoka 23. Inasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kwa hivyo malaika anatumwa pale, na ningetaka ujue huyo malaika ni ile nguzo ya moto iliongoza wana wa Israeli. Huyo ndiye malaika. Jitunzeni mbele yake. Mbele ya nani? Ya huyo malaika. Muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani ama kukasirisha, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Jina langu limo ndani yake. Jina la Mungu liko ndani ya huyu malaika. Na maandiko yanasema tutafute mahali jina la Mungu liko, mahali ameliweka, ili tuweze kujua mahali pa kuabudia. Na hiyo ndiyo sababu unaona wakati Musa alitengeneza maskani yale kule jangwani, na wakati aliyaweka wakfu, nguzo ya moto ambayo ni malaika wa Bwana ilishuka ikaingia mahali patakatifu sana, katika sehemu ya ndani sana, juu ya sanduku la agano, katikati ya yale makerubi wawili ambao Musa alitengeneza. Nguzo ya moto ambayo ni huyo malaika ikaingia pale. Kwa hiyo jina la Mungu likawa mahali pale. Na hiyo ndiyo sababu wana wa Israeli wangeabudu Mungu kama wanaelekeza nyuso zao mahali hapo. Nadhani tunaona jambo hilo, kwa sababu jina la Mungu liko hapo. Na wakati waliingia katika nchi yao, mahali ambapo hawako wanahamahama, wakaingia katika nchi ya ahadi. Mwishowe, baada ya miaka mingi kupita, Daudi akapata mzigo wa kujengea Mwenyezi Mungu hekalu, mahali Mwenyezi Mungu anaweza kuishi awe miongoni mwa wana wa Israeli. Na akatayarisha Vifaa na kila kitu kwa sababu ya kujenga, lakini yeye mwenyewe hakujenga. Mwanawe Daudi ambaye alikuwa ni Suleimani, yeye ndiye alikuja akajenga hiyo hekalu. Na tunaona wakati Suleimani alimaliza kujenga, siku ya kuweka wakfu aliomba ombi hili na mpaka utukufu wa Mungu ukashuka. Akasema, Mungu jalia ya kwamba mtoto yoyote wa Israeli akiwa katika shida na abudu kama anaangalia huku Jerusalem, mahali umeweka jina lako, mahali hapa kwenye hili hekalu, basi itukie ya kwamba utasikia maombi yake. Na tunaamini mtu kama Jona akiwa katika tumbo la mnyama, kwa imani aliabudu akiwa anaangalia Yerusalemu. Tunaamini Danieli wakati alikuwa kule Babeli, alikuwa afungua dirisha na kwa imani anaelekeza uso wake kule Jerusalem, mahali walikuwa wametolewa, na anaabudu Mungu mara tatu kwa siku, kwa sababu jina la Mungu lilikuwa limewekwa mahali pale katika Agano la Kale, na hiyo ndio sababu Israeli walikuwa wanaelekeza nyuso zao hapo ili waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa tunakuja katika Agano Jipya. Tukija katika Agano Jipya, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa njia ile ile, japo tunajua Agano la Kale ni kivuli, Agano Jipya ni uhalisi, lakini hakuna Mungu wa Agano la Kale na Mungu wa Agano Jipya. Mungu ni mmoja. Mungu ambaye alikuwa katika Agano la Kale ndiye Mungu wa Agano Jipya, na hiyo ndiyo sababu tulisema wakati mwingine Yehova wa Agano la Kale ni Yesu wa Agano Jipya. Sasa tungetaka kuona sasa sisi ambao tunaishi hapa mwishoni mwa dahari, mwishoni mwa Agano Jipya, mahali pa kuabudia ambapo Mungu ametupatia ni mahali gani? Mahali pale. Na ningetaka tusome kwa sababu yule ambaye tunaabudu tukumbuke ya kwamba ni Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, yeye ndiye tunaabudu, Baba yetu wa mbinguni. Na tungetaka kujua mahali pa kumwabudia na namna ya kumwabudu. Nataka tusome Yohana 14. Tusome Yohana 14. Kuna mahali ambapo Yesu alikuwa anasemezana na wanafunzi wake akina Thomas, akina Filipo. Kuna mahali alikuwa anaongea nao. Wengine wanasema wanataka kumuona Baba kwa sababu hawakuwa na ufunuo ya kwamba wakati Yesu alikuja hapa duniani alikuwa ni dhihirisho la Baba yetu akiwa ndani ya mwili. Mungu kudhihirishwa ndani ya mwana inamaanisha Mwenyezi Mungu asionekana alichukua umbo ambalo linaweza kuonekana ili ajifunue kwa jamii ya binadamu. Na hapa inasema hivi, Yohana 14 na mstari wa 5, Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuijuaje njia? Kwa sababu Yesu tayari alikuwa amewaambia anaenda na wanajua njia ya kwenda mahali anakoenda. Mstari wa 6 unasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Inamaanisha huwezi kuhusiana na Mungu Baba yetu nje ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo kama utaabudu Mungu, utamwabudu kupitia Yesu Kristo. Na ukiendelea hapo chini, anaambia wanafunzi wake, ukiniona umeona Baba yangu. Ukiniona umeona Baba yangu. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ni dhihirisho la huyo Mungu wa Agano la Kale akiwa ndani ya mwili. Nataka tuone hivyo ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Na hata maandiko mengine katika Wakorintho wanasema utimilifu wa Mungu kwa njia ya mwili ulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivyo. Na hiyo ndio sababu huwezi kuhusiana na Mungu Baba yetu nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unahusiana na Mungu Baba yetu kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Ukiangalia hapa tumesoma ya kwamba jina la huyu malaika lilikuwa, jina la Mungu lilikuwa ndani ya huyu malaika ambaye aliongoza wana wa Israeli. Na hiyo ndio sababu waliambiwa wamtii huyu malaika, wasimkasirishe na hata samehe makosa yao, kwa sababu jina la Mungu lilikuwa ndani yake. Na nikakwambia wakati Musa alisimamisha yale maskani na kuweka wakfu, malaika huyo wa agano akashuka, kwa hivyo jina lake likawa katika yale maskani. Na wakati Suleimani alijenga hekalu na akaweka wakfu, utukufu wa Mungu ukashuka, Jina la Mungu likawa katika ile hekalu, ile sehemu ya ndani sana. Sasa tunakuja katika Agano Jipya, mahali ambapo sasa hekalu haikuwa ni ile ya Suleimani, ilikuwa ni mwili wa Yesu Kristo. Ndio sababu wakati Yesu alikuja kushikwa, ama kabla ya kushikwa ili akaangikwe, alisema iharibuni hili hekalu na nitaliinua baada ya siku tatu. Wale wakadhani ya kwamba anaongea juu ya hekalu ya Suleimani, lakini kwa kweli alikuwa anaongea juu ya hekalu ya mwili wake. Sasa angalia, huyu malaika ambaye alikuwa anaongoza Israeli, wakati alikutana na Musa mara ya kwanza na akamtuma kwenda kukomboa wana wa Israeli, aliulizwa na Musa, nitawaambia unaitwaje? Waambie ninaitwa mimi niko. Mimi niko amekutuma uende ukakomboe wana wa Israeli. Mungu anasema hivyo, ama huyu malaika anasema hivyo katika kitabu cha Kutoka na mlango wa 3. Mlango wa 3 anasema hivyo ya kwamba mimi niko amekutuma uende ukakomboe wana wa Israeli. Hilo ni katika Agano la Kale. Kisha unakuja katika na hapo, na huyu malaika ambaye anaongea na Musa ndiye huyo tunasikia aliongoza wana wa Israeli waende wakarithi nchi ya ahadi, na Israeli wanaambiwa ya kwamba watii sauti yake, na tunasikia jina la Mungu liko ndani yake, kwa sababu yeye huyu malaika ni dhihirisho la Mungu miongoni mwa wanadamu, miongoni mwa watu wa kutoka, miongoni mwa nchi ya Israeli waliokuwa katika safari ya kutoka Misri na kwenda Kanaan. Sasa tunakuja katika Agano Jipya, mahali Yesu Kristo alikuja kutoa wanafunzi wake katika dini ya Wayahudi ili wazaliwe mara nyingine. Tunahitaji pia tuwe na huyo malaika. Na huyu malaika alimwambia Musa, mimi niko amekutuma, kwa sababu alikuwa ni dhihirisho la Mungu. Sasa ukija katika Yohana 8 uone vile Yesu alikuwa anajibizana na Mafarisayo. Alifika mahali akawaambia, ninyi mnasema ni watoto wa Ibrahimu, na Ibrahimu alifurahi sana kuona siku yangu. Na wakasema, wewe unasema umemwona Ibrahimu na hujatimu miaka 50. Ukisoma Yohana 8 na mstari wa 58, Yesu akasema, ninawaambia maneno ya kweli, kabla Ibrahimu kuzaliwa mimi niko. Na yule ambaye alituma Musa alimwambia nini katika Kutoka 3? Mimi niko. Na hiyo inakuambia jambo moja. Huyo mimi niko ambaye alikuwa anaongea na Musa akiwa kule kichakani, huyo ndiye alikuja akajivika mwili wa Yesu Kristo na akaanza kusema maneno kama yale ambayo alikuwa anamwambia Musa pale. Na kwa sababu huyo malaika ambaye alikuwa anaongea na Musa, tumesikia jina la Mungu lilikuwa ndani yake, na sasa amejivika mwili wa Yesu Kristo, inamaanisha jina la Mungu lilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Na kwa vile jina la Mungu lilikuwa ndani ya Yesu Kristo, hapo ndipo unafaa kuabudia Mungu. Hapo ndipo unafaa kuabudia Mungu, yule malaika ambaye alituma Musa, na baadaye tunaona maandiko yanasema jina la Mungu lilikuwa ndani yake, amejivika mwili akiwa bado na lile jina la Mungu. Na hiyo inamaanisha kwamba Yesu Kristo ndiye mahali Mungu amechagua kwa ajili ya kuabudiwa. Mungu hajachagua kanisa lolote, hajachagua dhehebu lolote, na hajachagua mwanadamu yoyote awe mahali pa kuabudiwa na watu. Hajachagua mahali kama hapo. Hajachagua mwanadamu, hajachagua nabii yoyote, hajachagua mtume yoyote awe ndiye mahali pa kuabudiwa. Hajachagua kanisa lolote, dhehebu lolote, hajachagua jambo lolote. Mahali pa kuabudia Mungu ni ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu hapo ndipo jina la Mungu limewekwa pale ndani. Jina la Kristo ndilo jina la Mungu. Na hiyo ndiyo sababu wakati unabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho, jina hilo ni Bwana Yesu Kristo. Lazima ujue jina la Baba, Mwana na Roho ni Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo ndilo jina la Mungu wetu, la Baba yetu, la ukombozi. Mradi anakomboa binadamu, hilo ndilo jina lake la ukombozi. Na ndiyo sababu tunabatizwa kwa jina hilo. Wale ambao wanapelekwa kwa mto na wanaambiwa wamebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho, hawakubatizwa kwa sababu hawakusema hilo jina ni gani. Baba, Mwana na Roho sio jina, ni vyeo vya kusimamia kazi fulani ya Mungu, kazi mbalimbali ya Mungu. Ni vyeo vya kusimamia jina fulani, na kuna jina la Mungu la ukombozi, na jina hilo ni Bwana Yesu Kristo, na hilo ndilo jina la Mungu. Na hiyo ndiyo sababu ukisoma Mathayo, sio Mathayo lakini Yohana 5 kuanzia mstari wa 43 hapo, Yesu anasema nilikuja kwa jina la Baba na hamukunipokea. Unaona, Yesu alikuja kwa jina la Baba na hamukunipokea, kwa sababu jina la Baba ndilo jina la Mwana na ndilo jina la Roho Mtakatifu. Na hilo jina ni Bwana Yesu Kristo, jina la ukombozi la Mungu. Na Yesu akasema hapo, nilikuja kwa jina la Baba hamkunipokea, lakini mwingine akija kwa jina lake, si kwa jina la Baba, kwa jina lake huyo mtampokea. Na huyo ni mpinga Kristo ambaye alikuwa anatabiriwa hapo, ambaye angekuja wakati wa mwisho kwa jina lake na angekubaliwa na watu, na watu wamwabudu kama Mungu, kwa sababu ukikataa kweli, Mungu anaachilia roho ya kudanganya ishuke juu yako ikudanganye, uamini uongo ukidhani ya kwamba uongo ule ni ukweli, na hiyo ni kwa sababu hukuipenda ile kweli. Mtu asipoipenda kweli, Mungu anaachilia roho ya kudanganya iweze kutua juu yake, imdanganye, aamini ukweli, uongo ndio ukweli, na ili aangamizwe, kwa sababu alipatiwa nafasi ya kuamini ukweli na hiyo nafasi akaipuuza. Kwa hivyo natumai tunaona jambo hilo. Kwa hivyo mahali ambapo Mungu amechagua aabudiwe ni ndani ya Yesu Kristo. Amechagua mahali pa kuabudiwa ni ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu Mungu mwenyewe, nimekuonesha katika Agano la Kale, maskani yake kule jangwani ilikuwa ni ile Musa alitengeneza, na kutoka wakati wa Daudi na kuendelea walitengeneza hekalu ya kudumu katika nchi ya ahadi, na Mungu akashuka pale kama utukufu wa Shekina, jina la Mungu likawa pale, na ndio sababu Israeli walikuwa wanaabudu wakiangalia mahali pale. Sasa ukija Agano Jipya, sio maskani kama hayo na sio hekalu. Yesu Kristo ndiye maskani ya Mungu aliye hai. Yeye ndiye makao ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema utimilifu wa Mungu kwa njia ya mwili ulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kama hivyo ndivyo ilivyo, inamaanisha jina la Mungu liko katika hayo maskani Yesu Kristo. Na ndio sababu alisema mimi ndiyo njia na ukweli na uzima, hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akasema hivyo. Kwa hivyo mahali Mungu amechagua kuabudiwa ni ndani ya Yesu Kristo, sio ndani ya kanisa ama mhubiri yoyote ama nchi yoyote. Amechagua mahali hapo ni ndani ya Yesu Kristo. Huo ndio mlango wa kuabudia, na hapo ndipo jina la Mungu liko, kwa sababu jina la Yesu Kristo ndilo jina la Mungu wetu, Mungu Baba yetu. Yehova wa Agano la Kale ni Yesu wa Agano Jipya, aliyeshuka kutoka nguzo ya moto akajivika mwili wa mwanadamu. Ile nguzo ya moto ikafunikwa na mwili wa mwanadamu. Na ningetaka tuone namna ya kumwabudu Mungu huyu katika Yohana 4 kuanzia mstari wa 19 mpaka 23. Unaweza kusoma sura yote ukiwa na nafasi, lakini hatuna wasaa. Wakati Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria pale kisimani. Ningetaka tusome kutoka mstari wa 19 mpaka mstari wa 23. Inasema hivi: yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndiyo namna ya kuabudu Mungu. Tumeona mahali pa kuabudia ni Yesu Kristo. Na huwezi kuwa na Yesu Kristo isipokuwa uamini neno la Mungu la kweli. Na nilisema wakati mwingine, katika kila kizazi Mungu analeta neno lake, analitangaza, na hilo neno likitangazwa, neno hilo likitangazwa ndilo linakupatia uhusiano na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni neno la Mungu. Na siku ya leo Mungu amefunua neno, amefunua mihuri saba, amerejesha imani ambayo mitume walikuwa nayo, na anaandaa kanisa lake kwa sababu ya kunyakuliwa. Neno hilo ambalo limefunuliwa ni hilo linakupatia nafasi ya kuingia ndani ya Yesu Kristo, ili uweze kupata mahali pa kuabudu. Na hapa inasema Baba yetu anataka watu wamwabudu katika roho na kweli. Mungu mwenyewe tumesikia maandiko yakisema ni roho. Tunamwabudu yeye ni roho, na tunamwabudu kwa uwezo wa roho, na tumwabudu katika roho na kweli. Kweli ni neno lake. Kwa hivyo hapa kuna mambo mawili, kuna kweli na kuna roho. Kuna neno na kuna roho. Neno linafunuliwa katika kizazi ambacho unaishi. Unaamini neno hilo. Lakini sasa ili uingie ndani ya Kristo, mahali utakuwa unamwabudu daima kila wakati, unabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Unabatizwa kwa Roho Mtakatifu, neno hilo ambalo umeamini linafanywa hai. Hapo likifanywa hai, umebatizwa na Roho Mtakatifu ndani ya nafsi, neno hilo likifanywa hai, wewe sasa uko ndani ya Kristo na unaweza kuabudu katika Roho, na hiyo ni kusema unaabudu ukiongozwa na Roho na unaabudu kulingana na neno, kwa sababu kweli ni neno lake. Huwezi kuabudu nje ya neno. Unaabudu kulingana na neno na unaabudu kwa njia na uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa wakati unabatizwa na Roho, umeingizwa ndani ya Kristo. Kwa sababu andiko lingine hapa katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 na mstari wa 13, maandiko yanasema ya kwamba tunabatizwa kwa Roho mmoja na kuingia ndani ya mwili mmoja. Na pia unaweza kusoma Wagalatia 3 uanze mstari wa 26 umalizie sura hapo, inakuonesha vile tunaingizwa ndani ya Kristo. Na ukiingia ndani ya Kristo ndani, umeingia mahali Mungu amechagua ili awe anaabudiwa hapo ndani na watoto wake. Kwa hivyo ubatizo huu wa Roho ndio unakuingiza katika mahali pa kuabudia Mungu, sio ubatizo wa maji, ingawa lazima uanze na ubatizo wa maji. Kwa sababu ukisikia neno la kweli na unaliamini, Petro alisema hivi katika Matendo 2 mstari wa 38, baada ya kuongea neno likachoma wale watu mioyo kule Jerusalem siku ya Pentecost, wakauliza watafanya nini waokolewe? Akawaambia watubu dhambi zao kila mmoja ili wapate ondoleo la dhambi. Watubu dhambi zao kila mmoja kwanza, na kisha wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, si katika vio vya Baba, Mwana na Roho, katika jina la Bwana Yesu Kristo, jina la Mungu, jina la vio hivyo, ili sasa waondolee dhambi zao na wajazwe na Roho. Wakijazwa na Roho, wameingia ndani ya Kristo, mahali wanaweza kuabudu Mungu katika roho na kweli. Wamwabudu katika roho kwa sababu roho iko ndani yao, na wamwabudu kulingana na neno, maana neno la Mungu ndilo kweli. Petro alisema hivyo siku ya Pentecost. Lakini unaanza na ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji unakuleta kanisani kwenye ushirika, ndugu wengine na dada wengine wanakutambua kama mmoja wao, lakini kuna hatua zaidi ambayo inakuingiza ndani ya Kristo, na hiyo ni zaidi ya ubatizo wa maji, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu unakuingiza ndani ya Kristo. Na ukiingizwa ndani ya Kristo, sasa unaweza kuwa unaabudu Mungu katika roho na kweli ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali pa kuabudia Kristo Mungu aliye hai ni ndani ya Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye ana jina la Mungu. Ni ndani ya Yesu Kristo, na unaingia ndani ya Yesu Kristo wakati unabatizwa na Roho. Baada ya kuamini ukweli, neno katika siku yako, unasikia neno hilo, unaliamini, unatubu dhambi zako, unazamishwa ndani ya maji, kubatizwa kuonesha umetubu kwa jina la Bwana Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi zako. Na saa ile unajazwa na Roho Mtakatifu, umeingizwa ndani ya Kristo mahali alipoteua Mungu ili aweze kuabudiwa, na unaishi pale milele daima ukiabudu Mungu katika roho na katika kweli. Na hiyo inaweka nje kabisa kila kanisa. Inaweka Katoliki nje, inaweka Protestant nje, inaweka Wapentekosto nje, inaweka kila kitu nje. Na hata kanisa la ujumbe sio mahali Mungu ameteua pa kuabudiwa. Mungu anaabudiwa ndani ya Kristo peke yake. Unaamini ukweli, na ukiamini ukweli huo, basi unabatizwa na Roho, unaingia mahali pa kuabudia Mwenyezi Mungu. Na ili uweze kuabudu lazima uje kwa njia ya neno. Huwezi kuamini mafundisho ya binadamu yale tumesikia mapokeo ya wazee na uingie mahali pale. Hata makanisa ya Pentekoste hawako mahali hapo siku ya leo, kwa sababu vile tumesoma katika Marko 7, wanafundisha mapokeo ya wazee, wanaabudu bure kwa sababu wanafundisha mafundisho ya binadamu ya kuleta miungu mitatu, wanawake wahubiri, Na mambo mengine kama hayo ambayo ni kinyume na neno, na kwa hivyo hawawezi kuambatana na Mungu, kwa sababu ili uweze kuwa na neno la kweli na uweze kuwa na Yesu, unaamini neno lote la Mungu ambalo halijaongezwa ama kupunguzwa. Neno safi la Mungu, mahali ambapo hakuna fikira ya binadamu imeongezwa ama hakuna kitu kimepunguzwa. Na ukija kwa njia hiyo sasa unaamini neno, unatubu dhambi zako, unabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, unajazwa na Roho ili uingie katika mahali pa kuabudia Mungu katika roho na kweli. Lakini kwenda katika ushirika wa waaminio ni sawa, unaenda kulishwa neno, lakini mahali pa kuabudia ni ndani ya Kristo. Na hiyo inamaanisha uabudu tu ukiwa ndani ya kanisa, unaabudu popote, hata ukichunga ng'ombe ama ukilima shamba, wewe unaabudu kila wakati, kwa sababu umeshaingia mahali pa kuabudia Mungu. Sasa unaabudu daima, haijalishi uko katika mazingira yapi, wakati wowote. Hapo ndipo Mungu amechagua kwa ajili ya kuabudiwa. Na Mungu ambaye ni mwingi wa rehema amekuja wakati huu wa mwisho, amefunua neno lake, mihuri saba imefunuliwa, na Mungu amefunua neno lote, na sasa neno hilo ndilo linatuelekeza namna ya kufanya mambo. Na hiyo ndio sababu tunasema mahali pa kuabudu ni ndani ya Yesu Kristo. Wapentekoste wengi wanasema ati wao tayari wako na Roho kwa sababu wananena kwa lugha. Hiyo ni mbali sana. Hiyo ni kama vile mbingu ilivyo mbali na dunia hii. Kunena kwa lugha sio Roho Mtakatifu hata kidogo. Roho Mtakatifu ni uzima wa Mungu. Kiangalia siku ya Pentecost vile walijazwa na Roho, hawakuanza na kuongea kwa ndimi. Kuna mioto, kuna ndimi za mioto zilionekana juu ya hawa watu 120, na kila mmoja akakaliwa na ulimi wa moto, na hatimaye ule ulimi haukuonekana tena kwa sababu ulipenya ukaingia kwenye nafsi ya yule mtu. Kila muaminio akapata hiyo sehemu ya nguzo ya moto. Na hivyo ndivyo Mungu amekuwa akibatiza kupitia nyakati za kanisa mpaka siku ya leo. Na kwa hivyo Wapentekoste wakati wanaongea kwa lugha na hajawahi kupata ule ulimi wa moto, yeye hana Roho Mtakatifu. Yeye ana lugha tu ya kubuniwa, lakini si Roho Mtakatifu. Na mpaka apate Roho Mtakatifu hajaingia mahali pa kuabudu Mungu katika roho na kweli. Mahali hapo ni Kristo. Jina la Mungu ni Yesu Kristo. Mahali pa kuabudia Mungu ni Bwana Yesu Kristo. Na tunaingia hapo wakati tunabatizwa na Roho, sehemu ya nguzo ya moto, ulimi wa moto, tunaingia ndani ya Kristo, na tukiwa huko ndani tunaabudu Mungu katika roho na kweli daima dawama. Bwana akubariki sana, ili uweze kuamini neno na uweze kufika mahali pa kuabudu katika roho na kweli. Hebu tuombe. Ni asanti Baba yetu ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya neno lako ambalo ni taa ya miguu yetu, na neno hili linatuonesha njia na namna ya kufanya mambo. Ninaomba umsaidie kila mmoja ambaye atasikiza ujumbe. Wale wanahitaji Bwana kualikwa na ujumbe, uweze kuwaalika ili waweze Bwana kukufuata, kutubu dhambi zao, kubatizwa kwa jina Yesu Kristo, wapate ondoleo la dhambi, wajaze kwa Roho Mtakatifu Bwana, na waingie ndani ya Kristo kwa kuabudu katika roho na kweli. Maana unasema ya kwamba unatafuta watu wa kuabudu katika roho na kweli, maana wewe ni Roho. Ninaomba uweze kusaidia kile mteule wako Bwana aweze kuambatana na hili jambo ambalo Bwana lilikuwa na mitume na umerejesha siku ya leo, kwa sababu tunaishi wakati wa urejesho. Mungu wetu, ondoa pazia ili watoto wako wakuone, Mungu mkuu uliyefunuliwa. Tuandae kwa ajili ya unyakuzi Bwana, maana wale watakuja kunyakuliwa ni wale ambao wameshaingia kwa huyo roho moja ndani ya Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba uweze kugusa kila mmoja ambaye anateseka katika mwili wake na ni mdhaifu, ni mgonjwa, ukaweze kumponya kwa jina la Yesu Kristo. Na pia utazame hayo mahitaji mengine ambayo yanahusu mwili huu uweze kutukirimia. Ni asante Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba umesikia dua hii, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana akubariki sana. Tutakutana wakati mwingine tunapoendelea kuchambua Biblia, mambo ya kimsingi, mambo ya msingi ya ujumbe ambao Mungu ametuma huu wakati wa mwisho. Amani ya Bwana ikaweza kuwa nawe.